Mapitio ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2022/23 hadi kufikia mwezi Februari 2023. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka huu wa fedha ambao tunaendelea nao, mkoa una bajeti ya jumla ya shilingi bilioni 260 na milioni 83, ambapo matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 160 milioni 100 na milioni 436, miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 80.428 na makusanyo ya ndani ni shilingi bilioni 19.244. Hadi kufikia mwezi Februari, makusanyo ya mapato na matumizi yake ni kama ambavyo yanaonekana kwenye hilo jedwali. Tumekusanya na kupokea jumla ya shilingi bilioni 151 sawa na asilimia 58 ya bajeti ambayo tuliidhinishiwa, lakini pia tukatumia jumla ya shilingi bilioni 136 sawa na asilimia 92 ya fedha ambazo tumekadiriwa. Kwa hiyo matumizi haya yanaendelea na mapokezi yanaendelea. Taarifa kamili tutaipata wakati wa kikao kile cha RCC cha mwezi wa 7. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukienda kwenye mikopo ya kiuchumi kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, makusanyo tumefanya ya jumla ya shilingi bilioni 12.6 sawa na asilimia 66. Matumizi ya mapato ya ndani yameenda kutumia jumla ya shilingi bilioni 9.6 sawa na asilimia 77. Sasa kwenye mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, makusanyo ambayo yasiyozuiliwa ni bilioni 9.8. Fedha zilizopelekwa kwenye mfuko zilikuwa ni milioni 829 sawa na asilimia 53 ya lengo la mwaka. Kwa hiyo utaona kwenye utoaji wa vikundi pale kila halmashauri imetenga fedha. Kwa hiyo tumetenga jumla ya shilingi milioni 829 sawa na asilimia 53 ya lengo la kupeleka fedha hizo. Matumizi ya kawaida na matumizi ya miradi ya maendeleo ni kama ambavyo yanaonekana kwenye kitabu ukurasa wa 14 hadi wa 15 na ukurasa wa 74 hadi 105 kwa fedha za maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, shughuli kuu kabisa za maendeleo, tuna miradi yetu miwili ya kielelezo kwenye mkoa. Tuna ule mradi wa Tanzanite City, ujenzi wa lile soko la madini ambayo bajeti yake ni shilingi bilioni 5.4 na mpaka sasa tumepokea jumla ya shilingi bilioni 1.5. Lakini pia tuna ujenzi wa stendi ya Katesh, kile kituo cha mabasi Katesh, ambayo na yenyewe ni shilingi bilioni 5.4 gharama za ujenzi, na mpaka sasa tumepokea jumla ya shilingi bilioni 1.7 na utekelezaji umefikia asilimia 60. Kama mnavyoona pale kwenye zile picha, ule mkono wa kushoto ni kile kituo chetu cha Tanzanite City, jengo ndio limefikia pale, lakini stendi yetu ile ya Katesh vile ni vibanda ambavyo vinaendelea kujengwa. Kwa hiyo tunatarajia hadi kufika mwezi Juni kutakuwa kuna mabadiliko makubwa kwenye miradi yetu yote miwili. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa niende kwenye mpango wa bajeti wa mwaka wa fedha 2023/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 2023/24 Wizara ya Fedha na Mipango imetukadiria ukomo wa bajeti wa jumla ya shilingi bilioni 255 milioni 554 laki 4 na 41. Kati ya fedha hizo, ruzuku ya matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 184 na ruzuku ya maendeleo ni shilingi bilioni 70. Kwenye matumizi ya kawaida tuna mishahara ambayo itakwenda kugharimu jumla ya shilingi bilioni 156 milioni 181 laki 737, lakini matumizi mengineyo itakuwa ni shilingi bilioni 12 milioni 334 laki 1 na 59. Fedha ambazo zitakuwa za matumizi mengineyo kwa fedha za mapato ya halmashauri zitakuwa ni shilingi bilioni 16 milioni 224 laki 5 na 38. Kwa upande wa maendeleo tuna vipengele vitatu. Tuna fedha za ndani kwa maana ya makusanyo ya TRA, zenyewe tunatarajia kupokea jumla ya shilingi bilioni 39 milioni 813 laki 9 na 64. Fedha za nje kwa maana ya wadau na wahisani tunatarajia kupokea jumla ya shilingi bilioni 24 milioni 946 laki 9 na 69. Lakini fedha za mapato ya ndani ya halmashauri kwa maana ya kutenga ile asilimia 40 ya maendeleo tumetenga jumla ya shilingi bilioni 6 milioni 53 laki 1 na 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchanganuo wa namna ya matumizi hayo unaonekana kwenye ukurasa wa 27.
Sasa mwenyekiti, labda nitaje kwa kifupi tu shughuli ambazo tunaenda kuzitekeleza. Kwa muhtasari, kwa shughuli za maendeleo upande wa halmashauri zetu tunatarajia kuendelea na ujenzi wa majengo ya utawala. Tumetengewa fedha kwa ajili ya kununua samani kwenye jengo la halmashauri ya Babati, lakini na majengo mengine kama Mbulu TC wametengewa jumla ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi, kwa sababu mwaka huu tunategemea wataanza ujenzi huo, ingawa bado fedha hawajapokea. Tuna fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba katika hospitali zetu, zahanati na vituo vya afya. Tutakuwa na ujenzi wa nyumba za watumishi kwa maana ya wakuu wa idara, lakini pia tutakuwa na ujenzi wa hivyo vituo vya afya. Kwenye ngazi ya mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumetenga jumla ya shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa ofisi za wakuu wa wilaya kwenye wilaya za Babati na Kiteto. Kwa mwaka huu wa fedha tuna bajeti ya shilingi bilioni 875 kwa hizo ofisi mbili kwa kila moja, kwa maana ya bilioni 1 milioni 750. Na ujenzi umeanza kwa hatua ya awali. Kwa wale ambao wamepita hapo nje wataona ofisi ile ya mkuu wa wilaya ya Babati tumeanza kwa ujenzi wa uzio, lakini kule Kiteto bado masuala ya manunuzi yanaendelea. Lakini pia tuna mpango wa kukamilisha nyumba za makatibu tawala wa wilaya Simanjiro pamoja na Mbulu. Pia tuna mpango wa kukamilisha nyumba ya makazi ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya pale Hanang. Jengo tayari limeshafika juu na chini wameshaanza kuweka tiles. Kwa hiyo tunategemea fedha ambayo tumeitenga itatusaidia pia kukamilisha majengo hayo.